Mashabiki, wadau, wapenzi wanahaha na wanahemka. Tunakuwa na kitu tunaita emotional stress. Kila mmoja anakuwa na namna yake anavyotafsiri na kufikiria tufanye nini ili tuelekee kwenye mechi na baadaye tushinde, ili kukwepa zama. Lakini kalamu za waandishi wa habari nyinyi ziendelee ku keep record na kuweka kumbukumbu, fulani alifunga. Lakini zaidi ya hiyo, wale wachezaji ambao wanapata bahati ya kwenda kwenye vikosi misimu au msimu, kwa mfano msimu huu 2020-21, unaweza kuwa kwenye timu lakini usipate bahati ya kucheza dabi, lakini wanatamani kuwa kwenye timu hizi, lakini moja ya record ni kucheza dabi na dabi afanikiwe. Kwa mfano sasa hivi tuna idadi ya wachezaji wengi wa kigeni kutoka nje, wale profile yao na CV yao inapanda kwa kucheza hii dabi. Anaweza kacheza dabi moja akafunga goli, haitakaa isahaulike. Na ndio maana utakuta sisi wachambuzi tuna rekodi za wafungaji wa hizi dabi kuanzia Shajabu mpaka wakati, kutokea wakati ule mpaka hivi leo, mechi gani ilikuwa ngumu, mechi gani ilikuwa nyepesi na kadhalika na kadhalika. Matukio mengi mengi tunaweza tukayakumbuka kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo kama ndivyo wachezaji wenyewe wanafikiria mambo mawili, apate nafasi hivi, wanajiandaa kwenda kwenye udabi. Kuna watu ambao wameshajihakikishia nafasi kwenye vikosi vya kwanza na kuna watu wengine ni yamkini, ni probability, atakuwepo hatakuwepo. Sasa wale ambao wanapata bahati ya kuwepo, anatamani awe mzima, aamke salama, acheze ile mechi, na sio kucheza tu, acheze aimpress waajiri wake kwa maana Simba, lakini pia awafurahishe mashabiki wao. Najua hapa katikati kumekuwa na ombwe kidogo, wapenzi wengi sana kiwanjani. Sasa hivi karibuni msemaji wa Simba analalamika, imekuwaje? Kuna tatizo gani? Watu hawaendi. Lakini utashangaa Jumamosi watu wale wale wako Dar es Salaam hapa hapa, ukiondoa mikoani, uwanja unajaa. Sasa katika ule uwanja wa kujaa, ile ni message na ni deni kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanataka kufanya vizuri, wawaimpress mashabiki, lakini at the same time watengeneze CV. Hata kama msimu ujao hatakuwa Yanga ama hatakuwa Simba, lakini kwa kucheza dabi na timu yake ikashinda, itabaki kwenye kumbukumbu ya career yake hata akistaafu, lakini atakuwa anauliza mechi gani unaikumbuka zaidi? Hawezi kuacha kutaja mechi ya Simba na Yanga kwa sababu ya ukubwa wake na namna jinsi inavyogusa hisia za watu wengi. Hii ni mechi ya hisia kali kwa Watanzania walioko ndani na walioko nje ya Tanzania.
Sawa sawa, tuingie sasa ndani ya uwanja. Wachezaji 11 kila timu. Ni mchezaji gani wa Simba ambaye sasa anatakiwa kuangaliwa zaidi na wachezaji wa Yanga kwa maana ya kumchunga, lakini pia kwa upande wa Yanga hivyo hivyo kwamba mchezaji gani ambaye anatakiwa Simba wamchunge sana kwa maana ya kwamba anaweza akafanya matokeo yakabadilika muda wowote?
Kwenye football hatufikiri sana hivyo, ingawa mashabiki wanapenda sana kutaja mtu mmoja mmoja. Unajua mpira mnacheza kama unit moja, ni wachezaji 11, lakini at the end of the day lazima kuwe na ushirikiano wa kiwango cha juu mno. Ndio maana kuna maneno, kuna composition na combination, na kuna composition na coordination. Haya maneno matatu yanatembea pamoja. Ili uwe mzuri, lazima na wachezaji wenzio wawe wazuri. Huwezi kuwa mzuri peke yako ukaifanya timu ikaexcel, ingawa kuna mazingira ambapo mchezaji mmoja anaweza kaamua matokeo. Kwa mfano, kwa swali lako, tunamwona mchezaji kama Chama. Chama ni roho ya Simba kwa sasa, na mchezaji kama Miquissone, na wachezaji wawili ukiwaangalia vizuri, combination yao inaleta partnership fulani ambayo ni ngumu sana na ni hatari sana kwa timu pinzani. Na hata ukitrace back kwenye matokeo ya Simba ya sasa hivi, magoli ambayo yamefungwa Simba, Chama atakuwa amehusika, Miquissone atakuwa amehusika. Sasa ameongezeka na mtu watatu anaitwa Rally Bwalya. Hao watu watatu wanaweza utatu mgumu sana ambao lazima opponent awe makini nao. Lakini ili hao watatu wa operate, maana idara zote za timu sisi zinafanya kazi vizuri. Chama acheze, lazima awe na midfielders wazuri kutoka kwenye midfield area, kwenye build up. Ili midfield wacheze, lazima mna back line nzuri inayozuia. Ili back line iwe nzuri, lazima mna goalkeeper ambaye haruhusu goli ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kama goalkeeper anafanya wajibu wake mzuri, anawapa courage na ujasiri na hamu ya walinzi kuendelea kufanya vizuri, wasimwangushe goalkeeper wao. Walinzi nao wakifanya kazi yao vizuri, midfielders wanatamani kufanya kazi yao vizuri ili wawafidi washambuliaji mipira, ili defenders nao waone wanafanya kazi nzuri ya ulinzi. Kwa hiyo kwenye football kuna kitu tunaita complementary skills, yani wewe mzuri na mimi niwe mzuri. Sio kwamba ukiwa mzuri hauna madhaifu, unayo, lakini kwa sababu ya uzuri wako na uzuri wangu mimi, tukiweka pamoja, yale madhaifu yetu tunayaficha.
Mwisho wa siku Simbeye naye anakuwa mzuri kwa sababu ya uzuri wangu mimi na wewe Abdalla. Mwisho wa siku timu nzima unaona inacheza inakiwa na umoja fulani, ikiwa ina harmony. Ndio wanasema timu wanacheza kitimu. Sasa kwa mtu mmoja mmoja kuna mazingira pale ambapo naamua. Kwa mfano, kuna mazingira mechi inakuwa ni ngumu sana. Miquissone anaamua kufanya kazi yake. Anaweza akaamua kupangua watu watatu, wanne, watatu na mechi inaendelea hali hapo. Aliondoka na kijiji watu kama 6 7 hivi. Analazimisha kwenda, akapiga pasi moja akampa Chama. Chama akachelewa kwa sababu ya utaratibu wake, akaamua kuminya ule mpira akau freeze kidogo. Rui akaondoka peke yake. Lakini hakika kama angempa huenda angefunga goli. Kwa hiyo unaweza kuona ili wewe nzuri na fulani lazima nzuri. Kwa hiyo individually watu wana uwezo tofauti tofauti kwa maana ya vipaji, lakini wana uwezo tofauti tofauti kwa namna jinsi wanavyocope na maelekezo na mafundisho ya mwalimu. Lakini pia wanaweza kuwa ni tofauti kwa namna jinsi ambavyo watu wana ule ujasiri wa namna kukabiliana na mazingira ndani ya kiwanja, tunaita flair, football flair ama composure. Mchezaji anapambana na hali kutokana na ujasiri wake mwenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla wake wachezaji wengi wa Simba ni wazuri this time around, ingawa kuna uwezo wa mtu mmoja mmoja unaweza kuisaidia kuibeba timu ili waweze kufanya vizuri. Fullbacks wao wako vizuri, wanacheza vizuri, central defenders wana uelewano mzuri, middle players ameongezeka Taddeo Lwanga, unaona anafanya kazi yake vizuri, anafanya marking vizuri. Ukienda huku mbele mstari mzima akiingia kila mmoja unamwona akitoka mtu akiingia mtu wako vizuri. Kwa hiyo wameweza kuambukizana uwezo kiasi kwamba timu ya Simba unaona inacheza ikiwa ina balance nzuri kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Pia upande wa Yanga pia kuna watu individual wana uwezo. Kwa mfano mtu kama Tuisila Kisinda ni mtu mwenye kasi ya hali ya juu sana na spidi kubwa, lakini inawezekana kasi ile inakuwepo kwa sababu anapata mipira rafiki kutoka kwenye zoni za nyuma, labda kutoka fullback na viungo wa katikati. Ukienda mbele pale unakuta labda na strikers ambao wanaweza kawa na jipanga on time kwa wakati kwenye nafasi sahihi, ili watumie faida yake ya kukimbia kutoka pembeni na mipira inayoletwa kutoka pembeni waweze kufunga magoli. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja unaweza ukawachambua kwa mizania kama hiyo, lakini otherwise timu inaonekana ni nzuri kwa sababu tuna watu ambao wana contribute zaidi na wengine labda wana contribute kidogo. Pale ndio inakuja swala zima la work rate na determination ya mchezaji mmoja mmoja.
Sawa sawa. Umezungumzia hapo role za wachezaji, ukamzungumzia Chama kwamba ndio anaichezesha timu kwa asilimia kubwa sasa, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakimlalamikia kuchelewesha kufanya maamuzi.
Yeah.
Ukiwa kama mchambuzi, unaamini kile ambacho anakifanya huwa ni maagizo kutoka kwa mwalimu ama huwa ndio weakness ambayo umezungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja?
Ndio, Chama ni mchezaji mzuri lakini ana weakness. Na bahati nzuri mimi binafsi kwenye majukumu nikiwa na TBC nimewahi kuiaddress hiyo kwamba watu wanampenda lakini hawaoni ubaya wake. Unajua kuna wakati mwingine kupenda kupitiliza alafu hutaki kuona udhaifu. Lakini kiufundi Chama alikuwa na weakness hiyo sana. Naona huyu mwalimu Darosa kama anajaribu kumbadilisha kwa sababu anapenda kukaa na mpira. Unajua kuna kucheza mpira lakini unaenjoy. Kwa hiyo muda mwingi anatamani kufeel kukaa na ule mpira na especially akipata opponent ambaye amharass. Chama ana weakness mbili kubwa. La kwanza hawezi kukaa, number one. Lakini la pili ni mtu anaye delay mpira. Is a dilly-dallying player, kuna lugha za kimpira. Kwa hiyo wakati mwingine anahold mpira bila sababu. Kama timu imebuild up inacheza mashambulizi kutoka nyuma na wanakwenda kwa kasi, kwa sababu kasi mara nyingi inaweza ikatengenezwa na nafasi au mazingira ya kiwanjani yanayoonekana, lakini pia kasi ikatengenezwa na aina ya wachezaji jinsi mnavyocheza kwa mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo unaweza kukuta anapata ule mpira baada ya kucheza 1-2 ama give and go, akautake akauweka chini, ana delay, anazunguka, anataka aanze upya. Kwa hiyo ule mtiririko, ile flow ya mpira inaharibika kwa sababu ya yeye anataka kukaa na mpira wakati mwingine bila sababu. Kwa hiyo pamoja na uwezo wake mzuri, ana kipaji kizuri, ana calculations nzuri, ana coordination nzuri ya kichwa na mwili wake, lakini ana footwork nzuri, footwork transmission yake iko vizuri. Shida ndio hiyo, wakati mwingine huwa na underrate sana opponent, yaani nafikia mara mpinzani hamuoni kama ni hatari, kitu ambacho kinamfanya wakati mwingine aharibu mfumo wa timu na kucheza kivyake. Mwisho wa siku wenzao wanamlalamikia, na wakati mwingine anaharibu move. Kwa hiyo unaweza ukafikiria labda mnakabwa na opponent, kumbe Chama anawakaba wenzake kwa kufreeze mipira ambayo labda haikuwa na sababu ya kuihold.
Umesema hapo hilo kidogo mwalimu Darosa kama analifanyia kazi kwamba kuna mabadiliko yanaonekana tofauti na kipindi cha nyuma ukiwa unamfuatilia, ama kuna nini kimeongezeka kwake?
Yes, nimeona mabadiliko kadhaa kwa kweli. Na lazima nimsifu Mwalimu Darosa, ni mwalimu ambaye personally mimi kwa kumfuatilia namna anavyofundisha, coaching style yake, ni mwalimu ambaye ana mifumo ambayo inajaribu kuthamini na kuheshimu mpinzani.
Mtu Uchambuzi wa mwalimu Alex Kashasha kama alivyokuwa akiongea na Abdallah Ng'anzi.